Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nawaomba mnisikilize kwa makini, ushauri wangu na mafundisho yangu vitakusaidia. Kwa siku ya leo nataka tuongelee sana sana dini la ukweli au kanisa la ukweli. Watu wengi wanatapatapa pande nne za dunia kwa kutafuta kanisa la ukweli, wengine wanatafuta dini la ukweli. Tunajua ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndo mwalimu wa ukweli, ndo mchungaji mwema. Lazima tumfuate Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajua ya kwamba kanisa sio mjengo. Kanisa ni mimi na wewe. Unawezaje kutafuta kanisa la ukweli wakati wewe sio muukweli? Unawezaje kutafuta dini la ukweli na wewe sio mtu wa ukweli? Je, utakubali ni dini la ukweli kivipi wakati hakuna ukweli ndani mwako? Anayefundisha, anayehubiri ni binadamu kama wewe. Sasa wewe unayonisikiliza, unaweza kuwa mchungaji mwema, unaweza kuwa kanisa la ukweli, unaweza kuwa dini la ukweli vile vile, kwa sababu ukimfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ni wa ukweli, sio muongo. Alisulubiwa kwa ajili ya mimi na wewe, alisulubiwa kwa upendo anatupenda, alijitolea. Na Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini yeye amejishusha, alinyenyekea, akamsikiliza Mungu aliye juu mbinguni. Sasa uangalie wanaosema ni wachungaji wema, unakutana hao hao ndio wanatupia uchawi watu wengine, ndio wananyanyasa watu wengine, ndio wanatesa watu wengine, ndio wanahukumu watu wengine, mambo kama hayo. Kabla hujatafuta kanisa la ukweli, jichunguze, chunguza nafsi yako. Ukifanya mapenzi ya Mungu aliye juu mbinguni, ukifanya mapenzi ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, utakuwa wewe ni kanisa la ukweli, kwa sababu una ukweli ndani yako au ndani mwako. Mtu yoyote ana ukweli ndani mwake, yeye ni kanisa la ukweli. Usitapatape kuingia kwenye kanisa la Waroma, la Waislamu, madini ya Waislamu, makanisa ya sijui ya Wasabato, sijui makanisa ya Wamormon, sijui makanisa ya nini, wakati wewe mwenyewe ndani mwako huna ukweli. Wakati wewe ndani mwako huamini Mungu aliye juu mbinguni, huamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lakini unatafuta kanisa la ukweli. Utalijuaje wakati wewe mwenyewe ndani mwako huna ukweli ndani mwako? Wakati wewe huamini kile kilimo ndani mwako, utaaminije kile kimo ndani ya mtu mwingine? Dini la Waislamu ni mjengo, dini la Pentekoste ni mjengo, wanaoingia ni binadamu. Sasa binadamu ndo kanisa, binadamu ndo dini. Je, wale wanaotangaza, wale wanaohubiri wana ukweli ndani mwao? Jibu utakuta ni hapana. Sasa wasikudanganya kwamba kuja kwa kanisani kwa Prophet James ndo kuna Mungu, kuja kwenye kanisa sijui la nani ndo kuna Mungu. Wewe mwenyewe ujichunguze na uchunguze nafsi yako. Kama wewe unamwamini Mungu aliye juu mbinguni, unamwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hutotapatapa na kutafuta makanisa, kutafuta madini ya ukweli, kwa sababu utajua ukweli na ukweli utakuwa ndani mwako. Unaonisikiliza wewe, unaweza kuwa ni kanisa la ukweli, kwa sababu kusema au kusikia au kutaja kanisa la ukweli ni pale unapoongea ukweli wa Mungu, ukweli wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini siku hizi watu wengi wanahubiri mafundisho ya binadamu tu, Hawahubiri mafundisho kutoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. Na wengi wanasema ni wachungaji wema, hao hao ndio wanapotosha kondoo. Anakuambia wewe usipotoa hela sitokuombea tena. Anafuata wale wanaomtolea hela nyingi. Anakuambia tena kuja nyumbani kwangu, kuja kanisani kwangu ndio kuna Mungu, wakati ni upotoshi. Naomba tuchangie maneno haya, nitawapa maandiko mkayasome, Mungu na tena atawabariki. Chukua kalamu yako na Biblia yako, soma Warumi sura ya 6 mstari wa 20 hadi 23. Usome tena Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Halafu some Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Halafu some wa Efeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Halafu some Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi 12. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza, na Mungu awabariki.